Nimesema juzi ati Kenya imekuwa na mapinduzi mbili katika historia yake. Mapinduzi ya kwanza ilikuwa ya kuleta uhuru. Hiyo ilitoa utawala ya mkoloni akaenda. Hiyo ilikuwa ndio mapinduzi ya kwanza. Ya pili ni ya katiba mpya. Na hii mnajua vile mambo ya katiba mpya ilikuwa mzito. Ilikuwa kusema ngwe ndani, ngwe ndani. Siku hizi wewe unaweza kutusi Rais Uhuru namna hii na unarudi nyumbani unalala tu nyumbani na bibi yako. Wakati ile ambaye Simba ilikuwa ina meno na makucha, ukisema namna hii ndani. Sasa sisi tuko na Simba kibogoyo ambaye tayari meno imeng'olewa, makucha vile vile hana, sio?